Sawa, mchungaji wewe unataka kuanza na maombi hapa.
Tusimame tukae.
Vyovyote vile hata mkikaa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru maana Simba imetoka kuanzia makundi mpaka imefika fainali. Wewe ndio uliyeiongoza, maana tulikuwa tunakuomba. Na ninashukuru watu ombe ambao wameiombea Simba mpaka imefika siku hii ya leo ya Jumamosi. Ukaibariki siku hii ya leo. Siku hii ya leo ninaikabidhi mikononi mwako Simba Sports Club. Ikapate ushindi siku ya leo ili Watanzania wakafurahi na nchi ikafurahi kwa ujumla. Baba ambaye kila siku tunakuomba huje kutuangusha. Siku hii ya leo tunaikabidhi Simba mikononi mwako. Ukaepushe na balaa, ukaepushe na nuksi, ukaepushe na vikwazo. Mabaya yote yaliyopangwa juu ya Simba Sports Club yakashindwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Simba hii ninaikabidhi mikononi mwako. Mabalaa yote yaliyopangwa, mishale iliyotumwa kwa ajili ya Simba yote ikashindwa katika jina la Yesu. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili. Imeandikwa tena neno la Mungu ni nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Imeandikwa tena neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Wale ambao wanaitakia mabaya Simba Sports Club siku hii ya leo wakashindwe. Simba hii naikabidhi mikononi mwako siku hii ya leo ikaende kushinda na watu wote waseme amen.
Amen.
Amen. Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Sawa. Na SNB, twende sasa tukaanze kutazama kuhusiana na EATV Jogging Club, turudi kwa Simba. Mchungaji akasema leo maombi kwanza yaanze.
Na mimi akamwambia uende kwenye mazoezi uje kuona hata siku moja.
Hata siku moja.
Hata kukimbia. Kwa hiyo nawe imenivutia.
Fanyeni mazoezi. Leo pia yuko hapa shabiki mpya, karibu bwana.
Asante, nashukuru.
Kwa kujitambulisha. Hiyo pama hapa unaonekana vizuri au hutaki nyumbani wakuone?
Naonekana vizuri.
Okay. Okay.
Kwa majina anaitwa Kalasco Starboy.
Na okay, shabiki.
Ya shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Kwa hiyo hapa wote ubaya ubwela.
Baya ubwela.
Okay. Sawa.
Kwao kama kwetu.
Unasema?
Kwao kama kwetu.
Kwao kama kwetu.
Kama kwetu.
Kwa maana
Yaani leo tuko ugenini lakini kama tupo nyumbani.
kumbe mnatoka.
Kama kawaida ya Simba.
Sawa, na tunatazama hapa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mwakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo Simba Sports Club majira ya saa 4 usiku atakuwepo kule nchini Morocco kuweza kucheza mechi ya kwanza ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza tukianza kutazama kwa kile ambacho kilichopo. Jabiri, mwenyekiti wa vijiwe pale Karume, hii siku mlisubiri kwa muda gani kuweza kuishuhudia?
Naam, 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 naam. Ya wakudumu. Kiujumla tulikuwa tunafanya kitu ambacho kinampendeza kila mwanadamu. Cha kwanza tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe siku hii, na tukawa tunaendelea na maombi kuweza kuikuta siku hii, na kweli kushirikiana na mchungaji na ndugu yangu hapa tukawa tunafanyaje, tunaisubiria na imefika.
Okay.
Tunachowaomba tu na tunachowapongeza mratibu wa kipindi hiki cha Kipenga Xtra, ukiwa naye speaker, kuto kutuletea watu wenye husuda katika kipindi hiki, kwa sababu 90% watu wa Yanga wana husuda.
Watu wenye usuda.
Kwa hiyo wenye husuda ni washabiki wa Yanga wana husuda.
Okay.
Kwa hiyo leo wana husuda kwa sababu mioyo yao inauma, uwezo hawana.
Wana usuda kivipi? Hakuna kumsema mtu hapo kwa sababu hawapo, usije ukasema watu. Mkabiane juu wakiwa wapo hapo.
Ni kweli, lakini lazima tuwataje kwa sababu bila wao Simba tusingekuwepo.
Ndio? Ndio?
Umeelewa?
Ndio.
Tusingekuwa na ushindani. Kwa hiyo kuwataja kwangu ni moja ya kitu ambacho naona moyo wangu umefarajika sana nikiwataja wao. Na ukimtaja mtu hata Mwenyezi Mungu anakuondolea nini? Zile ambazo ni chembechembe za kupata dhambi. Kwa hiyo hapa nilipo nimepata sababu kwa sababu nimewataja washabiki wa Yanga wana husuda leo hawapo katika kipindi. Kwa hiyo niwapongeze na nikupongeze speaker. Na leo nina imani kwa 100% tunaweza kupata matokeo mazuri katika viwanja vya ugenini kiasi ambacho tutakuwa tunaangalia tukiwa tumetulia.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana mechi hii imewekwa muda ambao tunajua kabisa kwamba baadhi ya watu wa Yanga watakuwa wamelala, kwa sababu utakaa mpaka saa 4 mwana Yanga unasubiria nini? Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na hiki kimeenda kuichagiza kabisa viongozi wa Simba kwamba wamekuwa na uweledi, na ndio maana mpaka leo wenyewe wana Yanga waamini kwamba tunacheza kwa Mkapa, tunacheza Zanzibar, lakini wana Simba wenyewe original tunajua kwamba tunacheza kwa Mkapa Stadium kwa 100%.
Hiyo wana Simba, wana Simba original hiyo.
Hiyo imepita. Na hii ndio maana nimefanya kila njia, nimewahi ni kipindi ili niweze kuwaambia Watanzania wote kwamba mimi sio kiongozi, mimi ni shabiki, lakini kwa kupitia ufungaji wangu wa mchungaji kuanzia Jumatatu mpaka leo nimefunga mimi mpaka leo yenyewe nimefunga.
Ndio. Ndio. Ulifunga na mchungaji?
Ndio maana hata maji ya Kilimanjaro leo siyataki yawepo mbele yangu, achukue mwingine atatumia.
Okay. Okay.
Kwa mimi binafsi bado naendelea na mfungo mpaka
Utakunywa baadaye.
Ukitimiza
yani baadaye nikifungulia sasa ndio nitatafuta maji ya Kilimanjaro nitakunywa, lakini kwa sasa nimeunga mkono hoja ya mchungaji, na hii mimi sijaunga mkono kwa maneno, nimeunga mkono kwa
Okay.
kwa vitendo.
vitendo.
Okay.
Nashiriki naye popote Jino kwa jino. Na nina imani baada ya Simba kupata matokeo mazuri atapata shukrani.
Mm. Mm.
Tuna imani, japokuwa sipigi debe kwamba apate, lakini atapata shukrani. Shukrani ya kuombewa naye endelee kuiziona fainali nyingine ya tarehe 25, kwa sababu fainali tutakayocheza sisi tunacheza kijanja, hatuchezi kishamba kama Yanga.
Mm. Mm. Ah.
Kwa maana hivi wachezaji wetu wote tumewalinda, wamefika fainali.
Ndio. Eh.
Yanga alicheza kishamba, fainali imefika, Aucho na kadi ya njano hajacheza, lakini sisi wote Chazi Aua, Shomari Kapombe, wote wapo.
Eh. Ah, okay. Eh. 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 Mm.
Kwa hiyo hiyo ni fainali tunacheza kijanja, na hiki ndio kinachowaumiza Yanga. Ndio maana unaona wote wapo, na hiki ndio kinachowakwamisha Yanga.
Kina Elie Mpanzu. Eh.
Wamekuja na historia moja wakasema Elia Mpanzu sita imedumu siku mbili tu imeisha. Sasa wameibuka na Zanzibar. Sasa nao mwisho wa Zanzibar na kuhakikishia ni leo.
Eh. Eh.
Ikifika kesho kuanzia Jumatatu utasikia tena Simba Zanzibar.
Mm.
Utasikia tu Simba Benjamin Mkapa. Unajua nchi hii tumetengenezewa na Mwenyezi Mungu kaita mahususi iwe na amani.
Ndio. Mm.
Mimi ninachofurahia sana ni amani ya nchi hii, na amani ya nchi hii ikiendelea basi kila mmoja atakuwa anaogopa kuingia Tanzania kwa husuda zake alizokuwa nazo.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu kwenye mpira wa miguu tupo Simba, kwenye siasa tupo Simba, kwenye maisha ya mpira sisi Simba kila sehemu tupo. Kwa hiyo nina imani kabisa katika Tanzania Mama Samia tutaenjoy sana kuiona fainali bora, fainali ambayo kombe unaliona hilo hapo. Sasa watu wana wasiwasi kwa Mkapa atoki mtu.
Eh.
Na huu wasiwasi sio Marekani.
Eh.
Wasiwasi huu ni viongozi wa Yanga na wana Yanga, washabiki wenyewe. Ndio pressure waliokuwa nayo, kwa sababu wao wamelikosa kombe, sisi tunaweza tukalichukua.
Okay. Mm.
Na ukiangalia kwa 90% Simba kombe linabakia Tanzania, kwa sababu tuna ushirikiano mzuri na serikali, tuna ushirikiano mzuri na FIFA, tuna ushirikiano mzuri na CAF, tuna ushirikiano mzuri na TFF, tunashirikiana vizuri na vyama vilabu vingi Tanzania kasoro kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Katika vilabu 16 vya Tanzania bara, kimoja tu ndio kina usuda Yanga Afrika, lakini vilabu vyote vya ligi kuu vinatuombea mema.
Ndio.
Jana hujamsikia mkuu wa mkoa wa Singida alichokifanya?
Na okay. Mm.
Umeona, ameonyesha kwamba jinsi gani Simba tuko pamoja na Wastara. Na mengi sana naweza kusema hapa. Kwanza nina furaha ya ajabu, lakini pia nimepokea, unajua maombi yalivyopita mchungaji mpaka jasho limenitoka.
Eh.
Niko katika kitu ambacho kinatema baridi, lakini nimepata joto.
Ah. Eh. Uko Mufindi lakini umepata joto.
Baada ya hayo nimepata joto, maombi haya na imani.
Eh.
Na cha ajabu au cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, wachungaji wote ndani ya Tanzania wanaiombea Simba ichukue kombe.
Ndio. Mm. Mm. Na okay.
Mashehe wote ndani ya Tanzania wanaiombea Simba ichukue kombe.
Mm.
Watanzania waliokuwa tuko milioni karibuni 60, si ndio?
Ndio.
Milioni 50 na kitu tunaiombea Simba ichukue kombe. Au milioni 55,000 tu ndio wanakuwa wanahusuda.
Mm.
Kwa hiyo nina imani tutacheza fainali vizuri na tutacheza mpira mzuri na Watanzania wote wataenjoy. Tujiandae tu kwenda kuipongeza klabu ya Simba, kwenda kuishukuru na kuwapongeza viongozi bora akiwepo Murtaza Mangungu, kiongozi wa mfano. Hakuna mwenyekiti bora Tanzania nzima kama Murtaza Mangungu.
Na okay.
Ya, hilo kitu lazima ende nayo. Kwa hiyo Wastara, nizungumze kitu kimoja kwamba wana Simba tuna furaha ya kutosha, wana Yanga wana huzuni ya kutosha.
Sawa, huyo ni Jabiri Musa, mwenyekiti wa vijiwe, leo akiwa amekuja hapa kwa tabasamu na bashasha kwelikweli.